I invite all Mumias East constituencies residents here tomorrow so that kesho nitawapatia Krismasi, nitawapatia sukari, nitawapatia mafuta, nitawapatia mchele, nitawapatia majani, khandi mwenye tena nitajua venye nitafanya. Si niliwaambia hii kitu mnajua lazima nirudishe mkono. Na lazima utarudisha mkono kesho. Hii uwanja hii itajaa watu. Kesho hapa, onyesha hapa watu hapa, onyesha hapa watu, hii uwanja itakuwa imejaa watu hapa yote. Na kila mtu atapata. Kila mtu atapata, hakuna mwenye atakosa. Khandi basebela, munyolanga. Bagenya yakhola ikasi nomba shekhola ikasi ta, atafanya kazi ama sifanyi kazi. Murio muno shibachamire. Mwakane mutsuli. Asubuhi saa 3.
Hapa hii ni sukari ya Mumias Sugar, si ndio? Umeona sukari ya Mumias Sugar? Umeona sukari ya Mumias Sugar? Alafu tutakuwa na mchele iko hapa. Alafu tutakuwa na mafuta iko hapa.
Majina Fat Kwesho.
Haya, achilia wengine tena. Haya, achilia wengine tena. Angalia, achilia wengine tena.
Hapa inaweza serve watu almost 8,000.
8,000. Achilia wengine tena.
Mheshimiwa, kwa siku ya leo ya tarehe 23 kwa kutuletea chai yetu ya Krismasi. We are very happy. This is the youngest MP in Kenya. Oye!
Na ameacha mtoto hapa.
Nani na anga kasale munyanza. Ona nalola namira mare.
Kwa majina naitwa Ernest Okoth, natoka Kaunda. Kwa hivyo nina furaha siku ya leo kwa ajili ya mheshimiwa kuleta chakula. Ingawaje kuna wengine wenye wamepata na wengine hawajapata. Tunajua ni hali ya kawaida na tungali pamoja na yeye, tunasema tunampenda kama mheshimiwa wetu wa Mumias East. Kuumia bado hajaumia, lakini watu wamejaribu wakasaidia watoto, watoto wako kwa hali mzuri. Watu tumerauka hapa saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi watu wamerauka na kuna wengine wangali wanaendelea hapa.
Hapa tuko hapa kwa mheshimiwa. Kwa tunapenda sana mheshimiwa. Mheshimiwa ametangaza kwa redio, akatangaza tukuje hapa. Kuanzia saa 11 tulikuwa tumefika hapa. Hasa kufika hapa watu wamejaa, tuoni mheshimiwa wako, lakini vitu yenye ameleta ilikuwa kidogo sana. Na msongamano, watu wamesukumana sana.
Leo ni siku ambayo spika ametuita tukuje hapa hivi tupate msaada. Kwa wale wachache ambao wamepata msaada wa chakula wanashukuru, lakini kama sisi vijana tumetoka bure, kumekuwa na mkanyagano hapa na msukumano, hakukuwa na utaratibu.
Twende nini Kiswahili?
Sisi 11.
Tueneze Kiswahili.
Ulikuja saa ngapi? Nyumbani saa 11. Nakaa hapa, hakuna kitu. PK akuja kuombe msamaha.
Umepata sukari?
Atakufanyia vitu vibaya. Hata sukari yenyewe aliitia mimi hawezi kupata. Naenda hata mguu yangu inaumia. Sasa nitatembea namna gani kama naenda nyumbani? Akuja pepe mimi.
Huyu jamaa anaitwa PK, ni mheshimiwa wetu, sisi tunampenda, si ndio? Lakini sasa kulingana na venye vitu zenye anafanya, anafanya vitu lakini he is not well organized. I just need him to be well organized in that kama ameita watu akuwe na mpangilio, asikuwe mtu wa pupa. Unajua amekuwa na pupa all over, all over. In that amekuwa na pupa Na hatimizi hiyo maneno yenye anajaribu kuwaambia watu wakuje. Wananchi naonelea PK akuwe sawa, akuwe well organized, tunampenda. Sawa.
Hata akisimama Uliguru nitampea. Kama wewe unaona hao watu wote wanaweza gawa hii chakula yote. Nitapea mheshimiwa kura tena nitampea.